Hatimaye serikali ya kaunti ya Nairobi imeondoa taka iliyokuwa imemwaga nje ya malango ya Stima Plaza na magari ya taka yaliyokuwa yameegeshwa nje ya malango ya jumba hilo. Haya yanajia baada ya mkutano ulioongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na wizara ya Kawi kukubaliana kusuluhisha mgogoro ule.
Lakini leo baada ya mkutano tumeondoa hata hizo magari, zimeondolewa, kumefunguliwa, maji inarudishwa, pamoja na huduma zote ambazo kaunti inazingatia, kwa sababu tumekubaliana ni njia gani hizo deni ambazo tunawadai zitalipwa. It was of course unfortunate that one of the trucks tipped garbage. That was not the intention, and that is why in less than 30 minutes all that garbage was collected. That is not how Nairobi County operates, and our own action will be dealt with internally.
Gavana Sakaja akisikitishwa na hatua walioichukua kama kaunti, amedokeza kuwa wanadai kampuni ya KPLC takriban bilioni 4.9 ilhali KPLC inadai serikali ya kaunti zaidi ya bilioni 1.
Because ordinarily you will say, I am asking them for 4.9 billion, they're asking me for 1.5, si wakate tu alafu wanipatie change, but it doesn't work that way, unfortunately, in government. And courts are the last resort. What happened is the last resort, and it's truly regrettable. But it is, you know, you can't, it can't unhappen, and we are here now.
Haya yakitokea, Sakaja ametoa ilani kwa wale ambao wanasema hawajakuwa wakilipa ada za kaunti, akitangaza kuwa ada zile zinapaswa kulipwa kabla ya mwezi wa Machi.
The deadline for payment of rates is March of 2025. I think it's good to remind all of us of our responsibility. The National Rating Act 2024 provides in section 19(2) that where a person who has been properly served with a demand notice defaults in paying rates or those charges from the county, the county government may, one, levy a penalty at the prevailing central bank rate, deny certain county services, institute a suit against the defaulter, create a charge against the rateable property by notifying the registrar in charge of land, or apply any methods to recover rates as specified under this act or any other method as authorized by law.